For sure African countries were not ready for this. Yani kwa uhakika kabisa nchi za Afrika ama nchi zinazoongozwa barani Afrika haikuwa ama hazikuwa zimejipanga kwa hili. E bana, nchi ya Marekani, United States of America Agency for International Development inayojulikana kama USAID ni shirika ambalo lilikuwa linasaidia nchi za Afrika kwa pamoja kwa ujumla. Hivyo basi kama Kenya liliweza kuanza shirikisho lake ama liliweza kuanza usaidizi wake takriban miaka 60 mpaka leo 2025 tunavyoongea, na limeweza kuajiri watu takriban 1600 ambao walikuwa wako kwenye ofisi mpaka hapo wiki jana, ambapo walilazimishwa waende kwa mapumziko ya lazima baada ya kwamba hili shirika bana limeweza kufungwa na yule mwamba anayejiita Trump. Na nikwambie tu kwa ufupi hapa lile shirika jinsi gani ambavyo lilikuwa linasaidia nchi ya Kenya ama nchi za Afrika, especially Kenya. Tuanze kuongelea yanayotuhusu e bana. Trump na shirika lake la USAID ama Amerika na shirika lake la USAID lilikuwa linazingatia sana matibabu hospitalini na madawa ya bure, yani ilikuwa inapeana madawa ambayo yatawezesha watu wote ambao wanaenda hospitali kuhudumiwa, especially hospitali ambazo ni za kiserikali, basi wapewe madawa yale kwa bure, na endapo ataenda mtu yoyote hospitali private, tutasema hivyo, alikuwa yale madawa yauziwa kwa bei ambayo ni nafuu na si pa bei ile ambayo inapatikana na ile dawa yenyewe. Family planning ni moja hapo ama ni moja ya shirika ama ni moja ya ajenda ya USAID ambayo ilikuwa inawezesha mtoto wa kike kutumia sindano ama madawa ambayo yatamfanya aweze kupanga uzazi, of which hii ni kitu ambacho kililetwa na USAID as well pia. Twende kwenye maternal and child health, pale endapo mtu ama mwanamke anaenda zaa ama mwanamke anaenda jifungua mtoto, basi hushughulikiwa na hino USAID, masuala ya kupewa neti, masuala ya kupewa mahali ama kitanda cha kujifungulia na hata kujifungua bure, ambapo atashughulikiwa na pesa ambayo hili shirika la USAID ambayo ni Agency for International Development lingeweza kusimamia yale matibabu yote yake ya pale kitandani mpaka atakapotoka hospitali na mtoto wake. Malaria ni ugonjwa mwingine ambao ulikuwa unasumbua Afrika, especially zile nchi ama zile sehemu ambazo ziko karibu na ufuo wa bahari as well. Ni kitu ama ni maradhi ambayo kulipata dawa yake pia hapo awali kulikuwa hakuna dawa yake, lakini USAID ilipojitokeza iliweza kutoa madawa mpaka ya bure na madawa ambayo mengine unayapata kwa hospitali ambazo ni za kibinafsi, ambayo madawa haya unapata kwa bei nafuu kuliko ile pesa ambayo labda ungegharamia kwa hali yake ya kawaida. Tuberculosis, yani kifua kikuu, ni moja ya dawa ambazo sahihi pia zinapeanwa kwa yoyote yule ambaye alikuwa ana kifua kikuu, na hizi dawa zote zilikuwa zinagharamiwa na shirika lile lile ya USA, yani United States of America Agency for International Development, lilikuwa linaweza kutoa hela zake ili wagonjwa wote ama wote wenye maradhi ya TB ama kifua kikuu waweze kutibiwa bure bilashi bila kulipa chochote. HIV and AIDS, uno ni ugonjwa wa ukimwi ama ni virusi vya ukimwi. Kama tunavyojua ni ugonjwa ambao ni hatari, ni ugonjwa ambao mpaka leo hino ni sifa tu zinaendelea kwamba nchi fulani na nchi fulani imepata matibabu yake ama nchi fulani nchi fulani imepata dawa yake, lakini kiukweli mpaka leo hatujajua dawa rasmi ya ugonjwa huu. Hivyo basi USAID ikajitokeza na kuweza kuprovide dawa ambazo zinaitwa ARVs ambazo zitakuwa zinasaidia yeyote yule ambaye atakuwa ameambukizwa na ugonjwa. Hivyo basi kujitoa kwa USAID inamaanisha ya kwamba dawa kama hizi itabidi Kenya ama itabidi yoyote yule ambaye atakuwa ana maradhi ya ukimwi ama ana virusi vya ukimwi itamlazimu atoe pesa yake mfukoni mwenyewe mkononi aende akanunue hizi dawa, ambapo hatujui kama zitauzwa kwa pesa kiasi ama pesa ngapi. Elon Musk bana amejitokeza leo rasmi tarehe 5 na kusema kwamba we are shutting it down, yani tunafunga hino USAID kabisa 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 na tuitokomeze. So kuanzia leo rasmi South Africa tayari imekuwa completed, yani imekuwa official closed. Hakuna ofisi wala hakuna yeyote yule ambaye anafaa ajivuga ajiringe ya kusema ya kwamba yeye anafanya na shirika la Amerika ambalo linajulikana kama USAID ndani ya South Africa. Na hizi nchi zingine za Afrika nazo pia wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa zile ofisi za USAID wamelazimishwa kuenda vacation ama wamelazimishwa kuenda kwa mapumziko ambayo ni ya lazima, ambayo yatachukua takriban siku 90 ndio wapewe mwelekeo uendapo litaregeshwa ama itaendelea vile vile kama awali, ambapo hilo shirika litakuwa limefungwa kabisa kabisa. E bana, kauli ya huyu mwamba ndio kauli ambayo inanipa morali ama ndio kauli ambayo inafanya huyu mwamba aonekane ni mwamba na nusu, ambao Donald Trump. Kiukweli bana, huyu msee baba anawezaonekana kama mbaya, anawezaonekana kama ni mtu ambaye hapendi Afrika, ama anawezaonekana ni mtu ambaye ameleta uchochole Afrika, ama vile vile pia akaonekana kambe kama anazidi kugandamisha Afrika ama anataka kuharibu Afrika. Lakini kiukweli hapa kama KG Chipande nitakwambia huyu mwamba ametusaidia, ama huyu mwamba amekuja kutusaidia sisi kama wananchi wa Afrika, ama sisi kama watu ambao viongozi wetu wa Afrika vile vitendo wanavyotufanyia wakijua wazi kabisa hao watachukua pesa ama watakula zile pesa, lakini bwana, Amerika itasimama na kusaidia watu wa nchi yao. Nikwambie kwamba Trump amesema if after 50 years of independence you have not built the necessary infrastructure of your people, then you are not a human. Yani toka siku zote hizo ulizopata uhuru, kama wewe uhuru wa nchi yako takriban miaka 50 na haujaweza kufanya ama haujaweza kuhakikisha ya kwamba kuna infrastructure ama kuna huduma ambazo wananchi wako wanapaswa wafanye wajitegemee wenyewe, basi huo uongozi hauna maana, ama basi hakuna ubinadamu kati yenu nyinyi viongozi ambao mnaongoza nchi kama hizo. Na ukiangalia this is real, this is reality kiukweli, kwa sababu the real sense, tuongee tusidanganyane hapa, nchi za Afrika ni nchi ambazo ni tajiri sana, yani nchi ambazo ziko kwenye bara la Afrika ni nchi tajiri sana, ni nchi ambazo zinaongozwa na viongozi ambao ni walafi, viongozi ambao wamewekeza ushuru mbele, na ushuru huo huo ambao unatoka kwa wananchi wanacheza na rushwa, na vile vile pia ufisadi ama corruption inazidi kuendelea kwenye nchi zetu, ambapo unafanya mpaka inakuwa shida kubwa ya nchi ama za nchi za Afrika kutoendelea mbele, kwa sababu aliyekuwa nacho ako nacho na asiyekuwa nacho anazidi kudidimia kutokuwa nacho, maana aliyekuwa nacho anafanya mambo yake peke yake bila kutaka ile pesa isirculate kwenye jamii. Hivyo basi inazidi kuleta uchochole kwenye nchi za Afrika, ambapo tunafika kiwango cha kutegemea nchi zingine za Uarabuni, nchi zingine za Wazunguni na nchi zingine za Wamarekani ili tuweze kukopa pesa kule, ili tuweze kuhudumia wananchi ama tuweze kuhudumia watu wetu. Licha ya kukopa pesa, hata zile pesa ma trillions of money ambazo zinakopa kule nje ya nchi, hivyo hivyo zile pesa hazifikii mwananchi wa kawaida. Hilo ndo kitu ama hicho ndo kitu ambacho kinashtua. Pesa inaenda na kopwa nje, lakini mwisho wa siku ikija inaishia mikononi ama mifukoni ya watu ambao wanajiita viongozi. Kiukweli siku zote ni husema mtu yoyote yule ambaye ni kiongozi ambaye yuko ndani ya nchi ya Kenya, kama si mwizi 100%, basi ni mwizi na asilimia yoyote, kwa sababu hata kupigana kwake ili mradi aingie kwenye uongozi amepigana kwa sababu akijua wazi kabisa kuna percentage ya rushwa ambayo yeye kama yeye atafaidi ama atapata kutokana na ule uongozi wake wowote ambao atakuwa ako nao, nevertheless of yeye akuwe rais ama akuwe MCA ama akuwe mzee wa kijiji ama mzee wa nyumba kumi. Kiukweli huyu Trump ama huyu mwamba ameweza kusaidia Afrika ama nchi za Afrika ziweze kuamka na kujitegemea wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kiukweli zile rasilimali ambazo zinatoka Afrika, tukiamua ama viongozi wetu waamue kabisa ya kwamba watashughulikia vile ipaswavyo, kiukweli 100% wallahi Waafrika hawatawahi tegemea wazungu, Waafrika hawatawahi tegemea Waamerika, wala Waafrika hawatawahi tegemea nchi yoyote ile ili ijiendekeze yenyewe, kwa sababu hata wale wazungu wenyewe wanachukua rasilimali ndani ya Afrika na kwenda kuzitengeneza zaidi ili waziongeze ubora wake zaidi na kuziuza kwa mahela ama pesa ndefu ambayo inawasaidia hao. Mwisho wa siku wanakuja na chache na kutufanya sisi kama vibonzo na kusema wanataka kutusaidia. Kiukweli this a criminal issue ama this a criminal cases ambazo tasema viongozi wetu wa Afrika they need to change.